Now.
Yeah. Okay. Okay. Woo.
Chef on the truck.
Yeah. Kawe ni hater, acha complain bro, anza kupepa chase. Niko kwa crater juu ya volcano, that means I'm up in flames. Nilifanya ngoma ya Abanto na sikufanya tina Harry Craze. We, leta hiyo ngwai bro, mi nataka kublaze. Ooh, nataka kublaze bro, mi nataka kublaze. Guza umbo utajua mwenyewe, utajua sia. Guza umbo utajua mwenyewe. Yeah.
Buda, ona, banka nguo imeshona.
Okay, sawa sawa.
Tumana hii huki na roga.
Okay, sawa, imebidi ni warm up na freestyles kidogo after nimemaliza tu kurecord stuff ingine, so that I can also reset, This is a very special video that I'm about to do for you guys. This is a very special video that I'm about to do for you guys. I'm going to be showing you upcoming sort of underground artists that you should know. Ani wasanii unapaswa kuna wajua ama wako kwa come up and they are doing something substantially well, and instead of catching up with the wave later on, mi wacha nikuchanue kuwahusu ukuwa unawajua, ndio wapi waambia ase bro, mi nilijua mse akiwa kwa ground, akianza. Okay, sawa. I'm going to bring you to give you like a list of almost about 20 people wenye I think they are reliable, they have huge potential, they have huge potential. I also did, nilirecord hii video time nilifanya hii video ingine hapa, just a second. Nilirecord hii video una watch sahi, nilikuwa nimerecord before following the 27-minute video I did on Kenyan rappers that will blow up in 26. You can see, you should be able to see it on my channel hapa sahi kwa screen. Okay, nishafanya video ya like 3 Kenyan rappers that I genuinely do believe will blow up in 2026 and why. Okay, right after this video niliendelea for another 40 minutes. Okay, but sasa venye nimeangalia hiyo footage leo nikitaka kuirecord niko na iko 38 minutes, nikashanga fuck, 38 minutes is a lot na siamini mtaweza kusit in for 38 minutes, so I needed to be able to kind of summarize all that information and compress. Hopefully this video doesn't go beyond 20 minutes, because wase wengine nitaonyesha itabidi pia ni preview ngoma zao for like 20 seconds so that your ear can also tell if it's worth going to explore them further. Sawa. So kutakuwa na groups pia, kumekuwa na rap groups mingi zimekuwa zikitokea kama kina 34 Bricks and the whole lot. So wengine pia watakuwa these rap groups. I had to write these guys on my book ndio nisisahau. Niliwatch, ilibidi tu ni scroll through hiyo video nilirecord ya 38 minutes cause nilikuwa na freestyle, but the video ended up being about 38 minutes. Nikajisikia sijisikii kuedit kitu ya 38 minutes manze, pia mi naanza nitaboeka. Okay, so I want it to be very easy for you as the user to also be able to watch it. So I think I'll start with some groups. Kuna wase wanaitwa Bad Guyz TV. Most of these guys by the way utaona hapa most likely nimeongelea, okay? Ani mabeshte wa Nigashon, ule mse amefanya ngoma na Emright, ni masaa ya 420. Wako na se fulani, hii group ina respond watu wako na talanta, na nilishaonyesha hii video. Hii video inaitwa Full Tank, okay? 44 Dugg Saber. 44 Dugg and Saber. For the sake of not repeating myself, I already reacted to hiyo video nawaambia. It's a video that I did a month ago titled Bad Guyz TV are Trapping for Real, Full Tank Reaction, okay? Hii ngoma yao inaitwa hapa Full Tank, ni kali sana. Wanaongea venye wanafanya drop, wana deliver mali na clients ni wengi na nduthi imewekwa full tank, okay? Wanasema nduthi wameweka full tank juu biz imepop. Na verse zote ni kali kwa hii ngoma. Hata sijisikii kuonyesha sana because itabidi nionyeshe kaa kila msee.
Remy.
Jo, niko kwa bike napiga madrop. Full tank juu busy imepop.
Full tank juu busy imepop.
Nina warisi wanaitisha makok, so hatusleki gidhaa ina talk. Hizo ends tulichafua rada, siku hizo wakituona na dungia makop.
Kwa rada
Wakidegus ni zetu na cop.
ni zetu na cop.
Ai, na hizi macho na cop. Niko kwa bike napiga madrop. Full tank juu busy imepop.
Full tank juu busy imepop.
Nina warisi wanaitisha makok, so hatusleki gidhaa ina talk. Hizo ends tulichafua rada, siku hizo wakituona na dungia makop.
Kwa rada
Wakidegus ni zetu na cop. Ai, na hizi macho na cop.
na kanza na Pascal
Jo.
Bad guy mina kwanga gwangi, ukilalisha mina kupona.
Gwangi Pora
Kwa sinwezi mpata lacking, nimejipin iko kwa toja.
nimejipin niko kwa toja.
Kin cross my nigo na baki, mbogi ni dead, tuko na chaki, tuna sing and deeper dindani.
Yeah.
Akiwalahi ubana zoza bana, ubana zoza sana.
Ubana zoza bana, ubana zoza sana.
Nasikia tuna dayo smoke.
Sitaki kuonyesha, nikianza kupreview hivi nita preview ngoma zingine mingi hivi, of which tutakaa sana kwa hii video. Sitaki kufika 40 minutes kama yenye nilikuwa nimerecord before, okay? So naonyesha hii channel yao, it's the same channel that Nigashon had a song with Mright, okay? Ase wako on, ase wako on, can't imagine nikiwapea a bit more time. Then after Bad Guys TV kuna Bad Company Music. Huyu msee alifanya ngoma na Domani na nishaongelea kuihusu, sawa? Sitaki kujirudia sana. Alifanya ngoma na Domani, ngoma inaitwa Kila Weekend. Kali sana, kali sana. Yani Munga, whatever Munga touches turns gold. The only blunder these guys did on this song, they didn't work around Munga's schedule. Kama Munga anapatana August, shoot vida August. Munga needed to be in the video, sawa? Otherwise, kama hujui ngoma ni juu ya hiyo story. Ni juu tu Munga hako kwa hiyo vida, okay? Nitai preview for another 1 minute. Sikia tu, sikia tu, sikia tu.
Let me teach you how to cope with this life. Life ya mashang na ma big knife. Ops na macops kukimbishwa. Hapana penda story. Getting kinda boring.
Haina pori.
Fact, I am snoring. Man Chuck Norris.
Man Chuck Norris.
I am snoring. Let me teach you how to cope with this life.
Let me show you with this life.
Life ya mashang na big knife.
Like nice.
Cops na macops kukimbishwa. Hapana penda story. Getting kinda boring.
Haina pori.
Fact, I am snoring.
Story. Man Chuck Norris.
Man Chuck Norris. Yo, I am snoring. Let me teach you how to cope with so I talk mayolo.
And then alafu
Ukadhani I miss ya. Nimefrisha chest, I'm the best, I have this ya.
aha.
Juu kama si mabiashara ni miss, hata smile I've missed ya. You wanna meet ya. I wish you the best.
I wish you the best.
Shakahola disco matanga ni katu mepagawa ni kama isikuti. Kia Roy Sambu, TKDF kahawa sukari.
Shukia Roy Sambu, pea KDF kahawa sukari.
Niko kimya, bro bambu, nilitumwa na vigeti achari. Simba Zuchu Zari, mchana kiteta mlambishi asali.
Simba Zuchu Zari. Hizo blingimbo, hizo blingimbo. Usingizi after mechi taki dem dingo. Okay, nitaipause. Siwezi go beyond 1 minute with na hizi preview zingine nahitaji kuonesha preview ndio mjue mnaenda kudeal na nini ama nani, okay? Hii ni ngoma kali sana, sawa? Hii ndio line Domani mnaisikia kwa Denge Dingo. Usingizi after mechi taki dem dingo, okay? Usingizi after mechi taki dem amebeat, sawa? So this is another group of guys, Bad Company, who naona wako na potential na I think it's only a matter of time we can get something concrete out of them. Na naona wamekuwa consistent. Walitoa video ingine 4 weeks ago, a month ago na sasa 2 weeks ago. Love to see that. Love to see that. Another group. Acha niende another group. London Boys. London Boys hawajulikani sana but ni rende ya Ronga which wako na potential. Wako na msee anaitwa Moti the NRG. Wako na msee fulani wanaitwa Palma. Sijui kama ni yeye anaitwa Palma, kitu kama hiyo. Hii ndio group iko na msee fulani, nimefanya video fulani yenye iko titled, nataka nikuonyeshe hiyo stuff. Ndio hii, I found Scar Mkadinali's successor. Okay, na kuonyesha hiyo video kwa screen yangu sahi. Kuna video nilifanya yenye nasema I think I might have found Scar Mkadinali's successor. Just watch that video, feel my reasoning and whatever it is, okay? Huyu ni msee anaweza deliver on that type time. Thumbnail nimeka Skade, Skade nimemweka nikaandika ghost. Huyu msee anaitwa Moti the NRG or One Man, nimemwandika Tariq. So kama una get, una get. Si watu wengi wana get, but kama uta get, uta get. Kuna Ghost na Tariq, okay? So hii ni group ingine yenye watu wa kutoka Ronga, you can see it's a family from the area code 125. But this guy One Man is from Ngong Town. How I know this shit bro, niko deep sana. Achana na mimi, achana na mimi. Wewe niaminie, subscribe na ulete mbogi yote hapa. Kuna rende ingine Inaitwa Riett Gang. Okay, Riett Gang nimeongelea sana kwa hii channel. I think sina maneno mengine ya kuongezea. Riett Gang ni watu wanazoza sana. I just wish they can publish more content going forward. Walitoa ngoma inaitwa Omwami yenye pia iko na Nati. Walienda kushoot, ni wase wa rende ya kama Githu, wanajiita Githuriet, Mathariet, so side za Githu, side za Mathare, so wako na wase in all these different areas within hapa Thika Road. And then walienda kushoot hii video inaitwa Omwami kwa Op Block. Op Block ni wapi? Walienda Buru. Enda utafute video yangu kuyahusu, sawa? So iko na msee fulani pia anaitwa Gwanman. Anaitwa Gwanman. Gwanman mwenyewe nimemwongelea nikasema I think he could be the Kenyan Tekashi or nini, or Kenyan's Chief Keef. Pia nilimpata kwa hii cipher ya East Freshman Drill Cypher na alinibamba sana. Sawa, sta preview stuff. So wacha nianze kuingia kwa wase wana drill pia. Alwayne Thuggerson. Alwayne Thuggerson is another dude. I liked what he did on the song or on the East Freshman Cypher. Alianza na kusema kwa verse yake ya Cypher, alianza na kusema mbuzi ni wengi, mchungaji ni mmoja. And it's how he delivered that line and the lines that ensue after that. Mse amekuwa consistent, ni mse wa Nakuru initially. How I know this shit, achana na mimi. We subscribe na ulete watu wengine na tuendelee. Hawa ni watu, huu ni mse ameanza Nakuru initially, that's why nimemwona pia na The Goatee. The Goatee pia nitamtaja saa hii, is another artist initially from Nakuru, but I think currently wako huku Nairobi. Thuggerson ako na voice yake unique. Hatry kucopy mse mwingine, hatry kusound kama mse mwingine. Ukisikia ngoma yake moja, ukisikia ngoma zake zingine utaanza kutell ako na sound fulani, na napenda msanii akikuwa na that authenticity, originality, which is very hard to maintain, especially if you're a rapper. Sticking to your own style and creating your own style that is truly truly unique, that's what creates a fan base. Hiyo ndio creating fan base. Hiyo ndio creating fan base. Alwayne Thuggerson ananibamba pia, anafanya mangoma na msee fulani nataka kuonyesha next. His name is Jodeye Faneto, of which I think I should be able to shoot a video with him this weekend. Leo ni Thursday, inaweza kuwa kesho. Tunapaswa kulink up, we preview some of his songs. I think I truly believe and think that he's very underrated, na ningetaka nyiwa same muexplore hawa se juu kitu poa inapaswa ijiuze. Sawa, mi sitaki kutetea mtu, nataka kitu mzuri ijiuze. Hii project ya Faneto ni project ame release this year, I think around February, January. It has 5 songs. It has 5 songs. It's not 4 songs, unless I'm wrong. 5 songs. The whole project ni kali, such that when you go back and look at his previous catalog, ngoma zingine amefanya, umse he's a true driller. Wa, nimeanza kuishiwa mate. Let me re up on some sugars kidogo. Okay, tuendelee. Wa, nilikuwa nimeishiwa mate. Manze, nimerecord for the last could be like 90 minutes. Sawa. So nimewambia kuhusu Jodeye Faneto. I truly believe he has so much potential. It's not even potential yake, yake ni kinetic. Ako na ngoma mingi sana. Ako na ngoma mingi, ako na projects mingi, na yeye hajaanza juzi by the way. He's been in the game for a long time, but I do believe he's refined his sound. Okay, ame refine sound yake na amejua ni nini na work for him. And bro, this guy is a bad, he's a driller, he's bad. Umse, he is on that Nati level type shit. Nikikwambia Nati level type shit, hiyo lazima ukuwe high, high, very high. Ndio ufikie levels za Nati, ndio tukutaje na Nati in the same category, in the same sentence, you have to be someone who can deliver. And bro, Faneto is one of them. Faneto is one of them. Faneto is one of them. Endo sikia ngoma inaitwa Arimis 2 years ago. Sikiza hii project yote nimekuonyesha saa hii and try other songs for him. Honestly, you won't be disappointed. If you enjoy drill music, bro, umse uko set for life na yeye. Yeah, nilimwambia yeye na Alwayne Thuggerson na Nati wakishikana, nchi yote itasimama, okay? So kuna msee mwingine niko na kalist hapa, nimewambia niliandika ndio nisisahau, because nilikuwa nimeshafanya video before this. There's a guy going by the name Metro Stunna. Na pia hasi na wataja ni wase wako na wave yao na wako na audience, wase wanawasikiza loyally, okay? Si watu just, they're not people out of nowhere. It's people who una notice wako na ka audience na ni kama ina catch up. Ni kama ina catch up na itatufikia a bit later, okay? Metro Stunna is another guy. He's on that street vibe shit. I think alinipea vibes za Toxic Lyrikali in a way, but sasa rapping yake sio design. I think ni Toxic Lyrikali kind of lifestyle, but he's really true to whatever he's doing. Kuna hii ngoma inaitwa Bop.
Dogs.
Them have to know that.
Wako na ngoma pia ingine inaitwa Snakes and Ladders.
Them pussy. 66 always grind, don't stop.
Niko rada ya wase.
Metro Stunna.
Sure. Skia. Ah, I've been in the shit, sizitishwa na maop. Nangoja bro anzishe beef ndo ni hop. I ain't going for the legs, man, I go for the top. I might leave you drip, you kinitrace beba mop. Na si michachika ni friend of a cop or a friend of a nop.
Over no.
Either way neza bop. Swing both sides, nina blade neza chop. No rest for a nop, na mfuatadi kwa shop. Fuck.
Okay? Niliona hii ngoma yake ilisuggestiwa to me some months ago, could be like 2 months ago or a month ago plus, na nililike. Kuna ngoma inaitwa Snakes and Ladders ilinibamba, nikaenda nikaangalia iti fulani inaitwa Gonga. He has a wave of his own na it's a matter of time. You say catch up, catch up, catch up. Mi na plug. Mi na plug.
Akili ni Benz, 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 Benz. Gari ni Benz, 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 Benz. Dem yangu ni bad, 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 bad.
Bad, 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 bad. Ai, tumalizie, hatuwezi sema hizo na tusimalizie.
Hizo mbona tujue mwenyewe, hizo mbona tujue mwenyewe, hizo mbona tujue mwenyewe, hizo mbona tujue mwenyewe.
Guzomba tujue mwenyewe, guzomba tujue mwenyewe.
Still I'm standing on my business, still I'm standing on my business. Hizo mbona tujue mwenyewe, hizo mbona tujue mwenyewe.
Okay, so on that Metro Stunna vibe, kuna mse niliona last week anaitwa Elquapoo na ngoma inaitwa Stick, ilinibamba, ilinipea vibes za Popcorn. Anaitwa Elquapoo, anaitwa Elquapoo, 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 Elquapoo. Hata niliacha comment kwa hiyo ngoma, okay? Na ni msee unaona tu with very limited resources he's able to create something of good quality. Tunasemanga manzi, usiwahi cheza na msee anatumia limited resources and they can create something very good. Huyu Elquapoo hata hii ngoma yake, sema kwamba hii ngoma ni 7 days ago, naona ina catch traction. Hii ngoma yake ilinibamba, hii inaitwa Stick. Star play, I won't preview this. I'll let you just take the information from this. Mwende msearch hawa wase. I had to hop onto some other like 2-3 songs of his. Zingine ni collabo na hata ziko kwa hii channel yake. But ukimsearch unaona ni kama ako na wave fulani. Hii ngoma inaitwa Stick ilinipea Popcorn vibes, okay? Na nitaenda kwa msee fulani sasa mwenye nimewambia pia yeye ni wa Nakuru, anaitwa The Goatee. Alifanya ngoma na Mright, okay? Na I already reacted to that shit when it was time. I talked about him. Pia yeye he's from Nakuru. And him and Alwayne Thuggerson have a song together, okay? That will be like 3 years ago hivi plus. And then humse pia ni beshte ya, huyu ni beshte ya kina Bad Guyz. Bad Guyz ni hii group ya kina Nigashon. If you don't believe it, mi nitakuletea receipts so that you can kind of work with it. Anyway, when I see something good, me I acknowledge it. And I liked his grind. I liked his grind, his commitment, and whatever he's putting out, okay? Nimwambia yeye ni mabeshte na hawa se wakina Bad Guys TV, hawa mabeshte wakina Nigashon, okay? Let me just find a photo here. Ni wachane na mimi. Ukitakanga kugombana na mimi bro, wachane na mimi bro. Eka tu your like, subscribe na move on. Nulete mabeshte wako waambie bro, there is someone who is doing this like no other one. He's doing it like no other person is doing it. So alifanya ngoma na Mright. Very quality song.
Weekend niko trap mode, I gotta pay my bills, so lazima njenge landlord.
Landlord.
Stay at the trouble, my mama told me I'm the breadwinner, all the bills on me, on me, on me.
Told me. On me, on me, on me.
Weekend niko trap mode, I gotta pay my bills, so lazima njenge landlord.
Niko trap mode. Jenge landlord.
Stay at the trouble, my mama told me I'm the breadwinner, everything's on me, on me, on me,
Told me. Me, on me.
Yo, yo, tuko kwa tea house na Mike Jo kwa kona.
on me, on me.
Ndio huu mzee.
Niko na Crips only blood mindo dona. Kwa sita nasha.
Daikumdona.
I.
Posi Tanasha na Daikum na Daikumdona. Okay, ndio picha hapa. So unaona ako na picha na Nigashon. This has to be Nigashon. Huu ni Nigashon unless I'm wrong, but unaona amevaa hii t-shirt Bad Guys. Nimemwona kwa photo zingine, si ndio? Hii yako kwa Naivas. Amevaa hiyo t-shirt ya Bad Guys, okay? So that's the Goatee for you. I encourage you to check him out. Sawa, nitaanza sasa kuleta wasi sasa wako na Midas touch. Naleta sasa watu wako na Midas touch. Naleta watu wako na Midas touch, okay? Nitaanza na msee anaitwa Cosine Black.
I've already talked about him. I named him Caterpillar 2.0, of which from that video when he saw it, aliniambia bro, he'll make a song about that, like akidiss your statement in a cute, in a funny way, okay? Si ati atani diss, but atadiss hizo allegations that he's the Caterpillar 2.0. On my channel I already talked about him na nikaonyesha video fulani. Kuna hii tape ako nayo inaitwa 1910, produced by pia naanza pia kuona hama producer imefanywa na Mr. Mapema. Mapema pia I think pia anafanya pia visuals. Okay, so Mr. Mapema pia wewe nakucheki. Naona hizi vitu mnafanya, so just to check this song called Amili by Cosine Black. Na I already talked about him on this platform, okay? Ndio hii video 2 weeks ago I named him Caterpillar 2.0 region. And I show you this song and also where he performed. Kuna place pia aliperform ngoma, okay? And I'm also trying to get him. Hopefully we can link up next week. Just shoot a little bit of content. Kidogo tu, kitu polite. Nimwambia hata tu react ngoma zake tatu tu. Tutakuwa tume make so much progress. Sa niliwaambia nafikia mababa. Nafikia mababa Jack Kill. Okay, this guy has been grinding his whole life, man. If you go through his IG, you'll be like astonished. He's been putting this work for a long time. People are calling him the Kenyan Kendrick, wengine wanamuita Nas, wengine wanamuita J. Cole. Pia nimereact kwa hii ngoma yake ya 10 days ago. Ngori sana. Okay, I actually talked about him in this video that I talked about Kenyan rappers that will blow up in 2026. I strongly believe he's that kind of candidate, okay? Pia Khaligraph ni aliskautiwa na Khaligraph kwa Khali Cartel 5. Ni aliskautiwa kwa hii Cartel 5, and we can agree, sort of agree that he was the only person who had something substantial in this cipher.
No cap, no kizi, no ngepa. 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 Na kwa ground ni makwela tuna hepa.
Okay? Ni alianzisha hii verse ya kwanza ya Khali Cartel 5. So if the first verse on Khali Cartel 5 caught your attention, that is the guy, okay? I'll go to my next guy, MK64, mtu kutoka Mombasa. Manzi sasa anafanya shows, by the way. Sasa anafanya shows, nitaonyesha video. MK64 is now doing shows and his shows are crazy. Mombasa yote iko behind his back. His movement has taken time and it's solidifying, and is that artist. Nimewambia kama msanii you have to be able to make songs on your own. Kama huwezi mix mangoma peke yako and you have to consistently rely on collabs, you are fucked. You won't build a solid fan base, okay? Nishaongelea msee sana, hata sitaki kusema vitu mingi. He's different. Hata venye YouTube yake imeandikwa hapa kwa description, I am different, he's different, okay? Niwaambia aliperform, ako kwa shows sasa. Ona, acha nikuonyeshe show. Wave yake ni strong sana, wave yake ni strong sana. Just go peep that shit. I've already talked about him on my channel. Man, video zangu zote zina correlate. So just nikikwambia video moja inaenda kwa ingine, ingine inaenda ingine. Sikufanyie fluff content na kufanyia kitu quality yenye unaweza watch hata siku mzima ikibidi, if you do like music. Mwingine ni after MK64, after MK64 kuna huu ni beshte wa Skade Arbandit, ni producer pia, ni beshte akina Mright. He's been putting in work. Ati video yake na Skade alikuwa ananiambia na shoot hii video last week, by the way. Okay, Arbandit, I'm proud of you. I'm proud of you wherever you are, Arbandit. Congrats. Keep the same energy, okay? So this Umse is a really down to earth guy, okay? Nili meet like last month. I met him briefly last month. That will be May. Yeah, he bought some panels, some sound treatment panels from us. I think hapa ndio ad yangu inaingianga. Hapa ndio ad yangu inaingianga. Alibuy hizi panels za studio. He told me he was working on his studio that is along Kino, and I got to actually deliver these items by myself. Nikamwambia bro, nakujua actually. Si kuna channel inaitwa PPG for Life. Yeah. I've watched your video of you with M Right in the studio, okay? So Arbandit is someone else. So unaona kuna ngoma anaenda kutoa na Skade, nimewambia ni best ya Skade, okay? Pia alitoa tape. Alitoa tape if I'm not wrong. Ni tape azizi hajatoa tape. But yeah, he's another someone that you should ujue note of. And I think list yangu inaweza isha na udem Kimberly alikuwa kwa Drill Digest. Kimberly Mali, I think she's also putting in some work. I also Kimberly Mali, okay? I do believe if she puts in enough effort, akona so much potential to come out, okay? Akona tape alitoa 4 weeks ago. This could be a month ago. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 songs, okay? I do believe akona talanta. Si mlimuonanga kwa Drill Underground Drill Digest ya madem? Enye pia niko na video nimeiongelea. Si mnamkumbuka? Buddies Edition. Okay, naona sina chat hapa. Bado hatujaanza kufanya live. New dem.
Miudanganya my mans ni Mkamba, bakumbe chini ya waba ni Masai though.
New dem.
So tukiwa mechi ni ero, nikimride kama Pajero, mini babi babado mgero.
Ero, Pajero, Gero.
Huwezi nipata nikishikisha velo. My tits do feel like a pillow. So chunga unaweza slide kwenye shimo. I be spitting bars like I'm Tiro. It's the godmother, I'm a hero.
Okay, na since nime mention Kimberly, I think it's only right if I also mention Blake. Blake alikuwa kwa Underground Drill Cypher ya kwanza. She was the only girl on the first Drill Digest Cypher. Nimeona ana try kutoa mavida. Ako ana try ku find her Midas touch. Blake, I think she could be one of those people on the rise. Nilikuwa nataka kumalizia na umse but sidhani yeye ni upcoming. I think yako sidhani yeye ni upcoming. Sidhani yeye ni upcoming. Ako na traction already, Genesis. Nimeona yeye ni beste sana na Oma wa Mafegi. Yeye ni mabeste sana na Oma wa Mafegi. Bro, mimi niko tapped in, okay? Yeah, I think he has huge potential. He has a full album. Hii album yake iko na like 15 songs. Hii album hata sijazanga kuimaliza juu mangoma ni mingi. But looking back, I'll need to listen to the entire album cause niona kona ngoma na Prince. So hii inakaa ni rende ya Kilimani. Hii ni rende ya Kilimani. Hii yao ya kina Omo wa Mafegi, kina Cobbs, kina Kahush, hiyo type. Naona kona ngoma na Prince, akona ingine na Timmy Blanco, Oma wa Mafegi, Cobbs, akona ngoma na Lil Maina, okay? So I think nitamalizia hapo. So those are some upcoming artists that I genuinely do feel you guys should watch out for. These are upcoming artists and also groups. Pia groups ni encouraging. Groups inasaidianga wase wa rise faster. That's how Wakadinali are also able to establish themselves. Anyway, so nitafungia hiyo video hapa. I hope umeenjoy hiyo stuff. Wacha mimi niende tu Eastleigh. Wacha niende Eastleigh.
Menda kuzamlingisili, menda kuzamlingisili. Zangu ni makombo, Mr. Odongo, Duke of Islando. Skill tunajua hao ni mabombo.
Demde ya bombo.
Pen kila kitu but msikari kombo. Ati musikari kombo. Menda kuzamlingisili, menda kuzamlingisili.
Nimeenda kuzamblingisli, nimeenda kuzamblingisli. Pia nimeenda na madem. Nimeenda pia na madem.
Nimeenda kuuza bling Eastleigh, nimeenda kuuza bling Eastleigh, nimeenda kuuza bling Eastleigh, nimeenda kuexchange dollar Eastleigh, nimeenda kuexchange dollar Eastleigh, nimeenda kuexchange dollar Eastleigh.
Nimeenda ku exchange dola Eastleigh. Dola Eastleigh. Dola Eastleigh. Anyway, tuonane on the next one. Wacha nikafungia hapo. Wacha nikafungia hapo. Nime spaz.